Umma Wetu TV, umoja wetu, dini yetu, ni jukumu letu katika jamii yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na sahaba zake na wote ambao watakaofikia au watakaofuata mwenendo wa mtume kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe katika Waislamu wema hao. Kwanza namshukuru Allah kutujalia kukutana katika siku hii ya leo. Halafu pia tuwashukuru ndugu zetu ambao ni viongozi katika mji huyu kwa kuandaa muhadhara huyu na pia kuniwazia au kunidhania vizuri na mimi kuwa katika wale ambao watakao fikisha mada katika siku hii ya leo. Allah tunamuomba awalipe kila la kheri, na pia tunawashukuru Waislamu ambao wamehudhuria katika kikao hichi. Bila shaka ni moja katika vikao vya kheri na thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba aziweke katika mizani yao ya mema. Kama alivyosema akhi, muhadhara huu jinsi gani tutaweza kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mazingira ambayo watu wanaishi, bila shaka ni jambo muhimu sana ambalo inahitajika kila mtu kuweza kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sitakuwa na mengi ya kusema kama alivyosema, lakini kuna yale ambayo tutakayokumbushana sote, tunayafahamu sote, lakini ili kukumbushana, laala wa asa Allah subhanahu wa ta'ala katujalia tuweze kukumbuka, kwa sababu tumeamrishwa na dini yetu kuweza kukumbushana. Kuna neno ambalo tunakubaliana sote kwa pamoja, au kila mtu mwenye akili timamu anakubali kwamba mtu ambaye ni mwenye akili timamu na yule mtu ambaye anaweza kufikia katika mafanikio yake katika yale ambayo anayoyakusudia, ni lazima ajue ni kitu gani ambacho anachokifanya na makusudio na malengo ambayo anayoyakusudia. Bimaana mtu ajue kwa nini ninafanya hichi kitu na malengo yangu ni haya. Unapokuwa una mipangilio yako ya kidunia, ni lazima uipange vizuri ili uweze kujua kwamba mimi ninataka kufika katika jambo fulani. Hapo kwa uwezo wa Allah kuna matumaini ya kufikia kile ambacho unachokusudia. Ikiwa kwamba hilo katika mambo yetu ya kidunia tunalitekeleza, ni ujinga mkubwa kuona binadamu umekuja hapa duniani halafu haujui ni kwa malengo gani umekuja hapa duniani. Hii itakuwa ni pengine ni ukosefu wa akili. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba au nimewaumba majini na watu kwa malengo ili wanifanyie ibada. Kwa hiyo malengo ya wewe kuja hapa duniani, misio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kuja hapa duniani kubwa kuliko mengine yote ni wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa kwamba haukujua hilo wala haukutekeleza kile ambacho Allah alichokuomba, bila shaka utakuwa umepata hasara ambayo iliyokuwa kubwa, na pengine tunaweza kusema kwamba kuna upungufu wa muono na hikma na busara kwa mtu ambaye hiyo ndiyo itakuwa hali yake. Kwa hiyo ni lazima kwa mtu popote pale ambapo anapokuwepo ajue kwamba mimi nimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili niweze kumwabudu, halafu haya mengine ya maisha yaje kuwa ni sababu ya kuweza kukamilisha kufikia katika malengo hayo makubwa. Mtu akiwa ana mtazamo huyo, bila shaka atakuwa amekwenda vizuri.
Na akiwa kinyume cha hapo, bila shaka mtu huyo majuto yake ataanza kuyaona hapa hapa duniani. Katika haya mazingira ambayo watu wanaishi, kama alivyosema akhi, bila shaka kuna mambo ambayo yana uzito fulani katika kumfanya mtu arudie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi katika yale ambayo nitakayozungumzia, kuna kaida moja ambayo imetajwa na wanazuoni, at-takhliya qabla at-tahliya, yani ni kuondoa kabla ya kuweka. Wakatoa mifano, iwapo mtu anataka kulima shamba lake, kabla ya kupanda mbegu ni lazima uondoe ule uchafu katika ardhi ile, halafu ndio upande. Yani mtu ni lazima uondoe viziwizi kabla ya kuweka vile ambavyo vitakupelekea kuweza kufanya jambo hilo. Kwa maana hiyo, na mimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika dakika hizi ndogo nataja baadhi ya mambo madogo au sita, tutaje mambo sita ambayo yanaweza kumziwia mtu kurejea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo sita ni mengi, lakini kutokana na wakati tutaje haya sita biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni viziwizi vya kumfanya mtu asirejee katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika muhadhara uliotangulia kabla ya mwezi, akhuna Sheikh Ahmad Kasa alisema maneno ambayo kwa upande wangu mimi yalinifurahisha, kusema kwamba watu ambao wameishi katika miji hii, katika mazingira haya, baada ya kuwa wamechukua muda mrefu na hakuna sababu nyingine tena ambayo imebaki kwa watu hao kutokurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Na haya maneno ameyasema yamenipendeza kwa sababu yeye ni mtu ambaye tayari katika miji hii ana miaka mingi. Ni kwamba yale matamu na mazuri katika miji hii tayari ameyafahamu. Kwa hiyo akawa amesema kwamba kwa sasa hakuna kile ambacho kinakufanya wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokurudia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumwelekea Mola wako, kwa sababu hakuna kile kikubwa ambacho watu wamekipata. Ni haya haya maisha ya kawaida, kula, kulala, kunani, na Mungu wako ni yule yule ambaye aliyekulazimisha uweze kumwabudu. Kwa hiyo kama ulidanganyika, kama ulighafilika, kama ulimuasi Mwenyezi Mungu, sasa wakati umefika wa wewe kujirejea na kuweza kurudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kile ambacho ulikitafuta, ukimuuliza una miaka 30 au 15, sasa hivi una nini cha maana sana ambacho unacho? Utaona ni kula na kulala. Hata wale ambao wako nyumbani wanakula, wanalala, yani hakuna ambacho unawashinda sana. Kwa hiyo kama hali ni hiyo, kwa hiyo kuna umuhimu wa wewe kuja katika au kurejea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nikapendelea, pengine mtu anaweza kusema sasa ni kitu gani ambacho kinaweza kutusaidia kuweza, au ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kiko kwetu sisi kinatuziwia kurejea kwa Allah. Hapo ndipo nilikuwa nimekusudia kuyasema katika kikao chetu hichi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki ili tuweze kuyasema yale ambayo tunayokusudia. Jambo la kwanza ambalo lipo ni aljahlu biddin, kutokuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anapokuwa haijui dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hauna ujuzi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kurejea kwa Allah hata iwe aje. Na hili ndiyo jambo la kwanza ambalo dini yetu imetuamrisha kwamba Muislamu ni lazima uijue dini yako. Ya ikhwa, Al-Imam Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anataja kwamba ilmu katika Uislamu zimegawanyika sehemu mbili. Kuna ile ilmu ambayo wanasema ni al-ilmu min ad-din bid-darura, ni yale mambo ambayo kila Muislamu ni lazima ayajue, na haya ni fardhu aini, yani ni wajibu kwa kila Muislamu, wajibu kwa kila Muislamu ni lazima ayajue. Kama haukuyajua Unapata dhambi, wala hakuna udhuru, kwa sababu mashekhe wapo, wale ambao wanaweza kuzitoa ilmu hizo wapo. Kwa hiyo shekhe au mwalimu wa dini kuyafundisha hayo ni lazima, akitaka asitaki. Na wewe Muislamu wa kawaida kuyajua hayo ni lazima, ukitaka usitaki. Kama haukufanya unapata dhambi, na shekhe kama hakufundisha hayo wanapata dhambi. Hii ni ilmu ambayo ni lazima kila Muislamu aijue. Muislamu ni lazima amjue Mola wake, Muislamu lazima amjue mtume wake, Muislamu lazima ajue dini yake, Muislamu lazima ajue kuswali, Muislamu lazima ajue ibada ambayo atakayoifanya. Hii ni wajibu, wala si kwamba ni lazima, ni lazima. Halafu aina ya pili ya ilmu ni ile ilmu ambayo wanaijua wanazuoni, kujua aya hii ni ya Maka, aya hii ni ya Madina, kujua mutlaq, kujua muqayyad, yale mambo ya ndani ya dini, hayo ni wanazuoni ndio ambayo wanaoyajua. Na pengine haya yatakuwa yale masuala ambayo pengine yanamhusu mtu peke yake. Kuna suala lako ambalo unahitaji, unamhitaji shekhe akwambie kujua hili ni riba, hili limekuwa riba gani, vipi. Haya ni mambo ambayo wanayajua wanachuoni kwa dalili ambazo watakazokuwa wamezisoma. Lakini ile elimu ambayo ni ya lazima, Uid, na nasema kwamba ni lazima Muislam ambaye atakuwa hayajui hayo wala hakujihimiza na hilo anapata madhambi. Bal hata katika mambo ambayo ameyataja al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, katika mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu, jambo la 10, al-i'radu an dinillah, kuipa mgongo dini ya Mwenyezi Mungu, la yataalamuhu, aisomi dini ya Mwenyezi Mungu. Yaani mtu ameipuuzia dini ya Mwenyezi Mungu wala hataki kuisoma. Haya ni katika mambo ambayo yanaweza kuwa na athari katika Uislamu wa mtu. Kwa hiyo utakuta Waislamu wengi katika jamii zetu, Muislamu hajui kuswali, Muislamu hajui kusoma Al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Muislamu kama Muislamu hajui kusoma hiyo sura, ana miaka 45, ana miaka 30, ana miaka, wallahi kuna watu hapa Ulaya, nazungumza ndugu yangu anasema wallahi hajui kusoma alhamdu. Kulli birabbika, mtu haujui kusoma alhamdu, wewe ni Muislamu? Hauwezi kuwa Muislamu ambaye hujui kusoma alhamdu. Haiwezekani. Kwa utakuwa ni ule Muislamu sababu babu yako alizaliwa ni Muislamu na mama yako ni Muislamu, lakini dini ya Mwenyezi Mungu umeitupa wala hauna shida nayo. Kwa hiyo haiwezekani mtu ujiite kwamba hata kama ndio tuseme uko Ulaya, ya Allah, saa hizi alhamdulillah kuna mashekhe alhamdulillah. Na ana aqul daiman, kuna kitu ambacho jamii yetu za Kiburundi za Kiswahili zilipata bahati. Wallahi Sheikh Salum alikuja Ulaya miaka 92 kabla ya wengine wote. Yani, mlianza kupata kiongozi shekhe ndio ameanza kuja katika mji. Maana mmeanza kupata taa katika mji kabla ya wewe hamjakuja. Kuna wengine jamii zingine mpaka sasa leo hawana shekhe hata huyu mmoja. Lakini unaweza kuwakuta wamejipanga na wamejiandaa na wako vizuri. Lakini vipi Muislamu haujipi hata muda wa dakika 15 20 kutaka kuijua dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa madai niko Ulaya, halafu baadaye lazima mtu kujipa muda kusoma dini ya Mwenyezi Mungu hata kwa muda mdogo. Yale ambayo ni lazima, ni lazima mtu uyafahamu, uyajue. Na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowapa ujuzi, kama hawakufanya wafahamu kwamba Mwenyezi Mungu atawaadhibu. Na yule ambaye aliyeiacha dini ya Mwenyezi Mungu, madhara yake yanaanzia hapa hapa duniani. Inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufisha katika hali ambayo isiyokuwa nzuri. Kwa hiyo watu tujitahidi ya ikhwa kusoma dini ya Mwenyezi Mungu, kujipa muda kuyajua yale ambayo yanatuhusu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili acha leo nimesema hili, nadhani yale ambayo yote ningeweza kusema ni marefu marefu, lakini acha niyaseme haya kwa mbio mbio ili tumalize. Jambo la pili, dhufu yaqin, kuwa na udhaifu wa yakini na shaka katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ikhwa, katika haya mazingira ambayo watu wanaishi, vitu vya kumtia mtu shaka na dini ya Mwenyezi Mungu ni vingi. Vitu vya kumfanya mtu awe na shaka ya dini ya Mwenyezi Mungu na kudhoofisha imani yake ni vingi sana, vimemzunguka.
Na hili linakuja au linazaliwa kutokana na kutokujua dini ya Mwenyezi Mungu. Utapokuwa hujui dini ya Mwenyezi Mungu, ni lazima utakuwa na shaka. Kuna baadhi ya watu katika miji hii, unapomwambia mtu pengine qala Allahu wa qala rasuluhu, wakati mwingine anadhani kwamba, au zaidi sana katika masala za hadithi za Mtume, mtu anadhani kwamba ni zile hadithi za Abu Nuwas, zile zenye tulizoea kule nyumbani. Nyumbani zamani tulikuwa mama za usiku tunaikaa, watu wanaikaa wanapiga hadithi nani kizimgaa kiliruka, vitu vya uongo uongo, yani haya ni haviwagi. Ukimwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema katika hadithi, mtu anadhani ni kama yale ya kizimgaa, yani haya ni maneno ya Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Maneno ya Mtume ni hakika 100 kwa 100. Kwa hiyo mtu anapokuwa hana udhaifu au anapokuwa na udhaifu wa yakini, kuna mambo ambayo yanazalika kwake. Jambo la kwanza, yeye mwenyewe anakuwa anajishakia yeye mwenyewe, hata katika dini yake anakuwa hapendi kujulikana kwamba yeye ni Muislamu, sababu haamini kwamba ni dini. Anakuwa hata yeye mwenyewe kumwambia kwamba ni Muislamu hataki. Mambo kama haya utamkuta hata mtu pengine katika jamii kama hizi anakuwa pengine hata Allah akimjalia kumfungulia sehemu ya kazi, anapokwenda huko anatamani pasiji Muislamu abakie yeye mwenyewe. Jua nini? Hakuambia wale watu kwamba ni Muislamu. Huenda baadaye panaweza pakaja Muislamu akawa alhamdulillah anajua dini kidogo, kwa hiyo akija atakuja kumvumbua yeye. Kwa hiyo anakuwa anatamani basi awe na watu ambao wasio kwa Uislamu, yani abakibakie, sababu haijui dini ya Mwenyezi Mungu, haitaki. Kwa hiyo ya akhi, i'taz bidinik, kuwa na fahari na dini yako. Hakuna neema kubwa kama Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kuwa Muislamu. Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhib wa man la yuhib wala yu'ti din illa liman yuhib. Allah subhanahu wa ta'ala anampa dunia yule ambaye anayemtaka na yule ambaye asiyemtaka. Mwenyezi Mungu anawapa. Lakini dini Mwenyezi Mungu hampi isipokuwa yule ambaye anayempenda. Kwa hiyo Allah, fahamu kwamba neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu aliyokupa ya Abdallah ni wewe kuwa Muislamu. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na yule ambaye atakayefuata neema nyingi au dini isiyokuwa Uislamu, huyo hatakubaliwa na siku ya kiyama atakuwa na hasara. Kwa hiyo Allah amekufanya wewe kuwa mtu wa Uislamu. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo na utekeleze yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokujalia. Mtu anapokuwa na udhaifu wa yakini, kuna kitu kingine ambacho kinakuja. Jambo la pili, utamkuta mtu huyo pia zaazatu thiqatihi billah azza wa jalla, kuwa na confidence na Mola wake kunakuwa ni kudhaifu sana. Hata Mungu wake pengine yeye mwenyewe kwanza hajiamini, halafu baadaye hata Mungu amwamini katika maisha yake yote, hamwamini Mungu. Hata masala tunakwenda ndio hizi za riziki katika miji kama hii, anaona kwamba kazi yake ndio kazi yake, kila kitu ndio kitu cha, yani anaona pengine nguvu zake yeye ndio kila kitu. Hata Mola wake kumtegemea Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu, kudani haya yote kwake anakuwa hayana umuhimu. Kuna kitu kingine kinazalika pia, al-amnu min makrillah. Unapokuwa uko na udhaifu wa yakini, unajisalimisha, yani unajipa amani na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na al-amnu min makrillah inawezekana pengine ikawa katika njia tofauti. Inawezekana al-amnu min makrillah, kujiaminisha na adhabu za Mwenyezi Mungu, inawezekana ikawa ni katika njia ya madhambi. Unafanya makosa, unamuasi Mwenyezi Mungu, wala haujali, sababu hauna imani. Unafanya makosa usiku na mchana, wala hatubali, wala haujali, maasi ya usiku na mchana, wala haujali. Na inawezekana ukafikia hata katika ile ambayo tumesema Mtume amesema kwamba ni istidraji. Unafanya makosa, Umemkosea Mwenyezi Mungu na pengine Mwenyezi Mungu anazidi kukufungulia baadhi ya mambo, unajiona mimi niko sawa. Ya Abdallah, unapokuwa unamkosea Mwenyezi Mungu na ukaona mambo yako yanazidi kuwa mazuri, afya njema, unapata unachokusudia, pengine riziki yako ni ya haramu, unafanya makosa, lakini mambo yako yanazidi kufunguka na kuwa mazuri, jua kwamba hapo ndio hatari imekuwa kubwa sana. Katika hadithi Mtume anasema utapomuona mtu katika maasi yake mambo yake yanakuwa mazuri, fa'lam annahu istidraj, jua kwamba hiyo ni istidraj, yani Mwenyezi Mungu anakupa kamba ndefu. Kama utakuwa na akili upate fahamu na urudie, na kama utazidi kuwa katika makosa uzidi kuendelea katika yale makosa yako, ili Mwenyezi Mungu atakapokuadhibu hautamshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia inawezekana ikaja kwa upande wa yale matendo mazuri madogo ambayo umeyafanya. Ukifanya kaibada kadogo unajiona kwamba mimi khalas, mimi ndio mfanya ibada. Pengine swala zako hauswali, au bali kuna watu wengine anapokuwa na udhaifu wa yakini hiyo, anadhani katika akili yake kwamba yeye hakisali anamfaidisha Mungu, kwamba kuna faida ambayo Mwenyezi Mungu anaipata. Kuna mtu anadhani kwamba pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia amefanya ibada fulani, kwa sababu udhaifu wa yakini na nini kila kitu, anadhani kwamba kuna kile ambacho Mwenyezi Mungu anahitaji kwake na kwamba yeye tayari amemaliza kila kitu. Pia hili ni katika makosa ambayo haifai kwa Muislamu kuwa na nani. Wanachuoni au wacha Mungu wa kweli ni wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ilayhim au annahum ilayhi raji'un. Waaminifu wa kweli ni wale ambao wanatenda yale wanayoyatenda, lakini pamoja na hayo wanakuwa na uoga kwamba pengine amali zao hizo zikubaliwi na kwamba watarudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, ya Rasulullah, hao ambao Mwenyezi Mungu anaowakusudia ni wale walevi, wanywa pombe, wafanya makosa? Mtume akamwambia, la ya ibnat as-Siddiq, sio hivyo. Hao ambao Mwenyezi Mungu aliwakusudia hapo ni wale ambao wanafanya matendo mema na wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wana hofu pengine matendo yao haya yasikubaliwi, kwa hiyo wanazidisha ibada kila wakati. Kwa hiyo ni lazima ewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala uwe ni mwenye kuzidisha ibada kila wakati na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akukubalie matendo yako na kuwa mbali na wale watu ambao waliojiaminisha adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili kama tulivyosema linazalikana kutokana na kuwa na udhaifu wa yakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika hali kama hii, hii ni katika mambo makubwa ambayo yanamziwia mtu kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo kama haya yanaweza kumalizika kwa mtu kurejea kwa Allah. Baadhi ya mambo madogo madogo ambayo mtu anaweza kuwa anayafanya yanaweza kuirudishia wewe imani yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ibada za swala, kusali swala kwa wakati wake ni katika mambo makubwa ambayo yanakufanya mtu uwe na imani kwa Allah. Mungu anasema innal ladhina amanu innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Hakika waaminifu wa kweli ni wale ambao waliomwamini Allah wakamwamini mtume wake, kisha hawakuwa na shaka, kisha wakafanya jihad au wakajitolea kwa mali zao na nafsi zao. Allah anasema hao ndio wa kweli, hao ndio wa kweli. Kwa hiyo ewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima kuyafanya yale ambayo itakuwa ni sababu ya kujenga imani yako, kuwa na yakini kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yanakuja kwa kutenda matendo yaliyokuwa mema, swala za alfajiri, kusimama usiku, kutoa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwafanyia wema wazazi wako. Mambo kama haya yanamsaidia mtu kulali katika mazingira ambayo tunayoishi au watu wanaishi, yanachangia kupunguza imani yako, kwa sababu Ukijisahau, ukijitupa, mambo ya kupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala yanakuwa kidogo, yanakuwa yana uzito. Pengine tuchukue mfano mathalan, kwa wanawake kidogo ni afadhali, kwa mwanamume kuna maneno ambayo wanachuoni wanasema salatu almar'i fil jamaa ni mudhiba lilhuzni, swala ya mwanamume katika misikiti jamaa na wengine, nasema hii ni sababu ya kuondoa huzuni na stress za mtu, swala za jamaa katika jamaa. Pengine mtu anaweza kuwa hapa ana miezi mitatu hajasali jamaa. Pengine kuna mtu katika nchi hizi mwanamume ana miaka, ukimuuliza swala moja hivi, unakumbuka ni mara ngapi ya mwisho uliswali swala ya alfajiri jamaa? Kuna swala mimi ana saaltu ahadan katika miji hii, hivi niambie akhi, huko hapa Ulaya unaambia kama ni minane hivi, mara ya mwisho ulisali jamaa swala ya alfajiri ni siku gani? Anakuambia sikumbuki, miaka 7 hajasali alfajiri jamaa. Mtu kama huyo hivi unatamani Mwenyezi Mungu atakunusuru vipi? Lakini ukiwa na appointment ya kazi saa hizi sala alfajiri ni saa ngapi? Saa 12, saa 12 yani karibuni alfajiri, wakati watu wameanza kazi. Bi maana kwamba kama utajihimiza, ukitaka unaweza kusali alfajiri msikitini, basi hata mara moja mara moja. Mtu ana miaka 7, miaka 8, miaka 10 lam yusali alfajr jamaatan, hajasali alfajiri hata siku moja msikitini. Ya kulli bi rabbik, mtu kama huyo wallahi huwezi kuwa na baraka hata iwe aje. Hata kile ambacho unasema unakitafuta Mwenyezi Mungu hatakupa. Miaka 10 haujasali alfajiri jamaa msikitini, hivi kuna kiziwizi gani ambacho kimekuziwia hata siku moja basi uamke ukasali msikitini alfajiri jamaa? Lakini nini? Dhufu yaqin, huna yakini na Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ya kipuuzi ya kidunia utayapa umuhimu sana, lakini ya akhira ukiwa katika hali kama hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kujalia abadan abadan. Kwa hiyo lazima tujenge imani zetu, tujenge yani, turudie kwa Allah, tujihimize. Kuna mambo fulani lazima wewe mwenyewe kujituma. Ukijiacha na Mwenyezi Mungu anakuacha. Kwa hiyo ni lazima watu kujua ni misio gani ambayo Allah aliyokupa ya Abdullah, kufanya kila kitu kama jinsi anavyotaka Mola wako. Haya mambo yangine tunasema katika sehemu ya tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni madogo. Jambo la tatu mbio mbio, ittiba'u shahawat wa ta'atu nafsi, kufata matamanivu ya nafsi na kuitii nafsi yako katika kile ambacho nafsi yako inataka. Tunafahamu sote kwamba nafsi ya binadamu inampeleka mtu katika mambo yaliyokuwa mabaya zaidi sana. Allahumma wale ambao tayari wamekuwa wacha Mungu. Na anasema mmoja katika wacha Mungu, anasema unapomuona mtu mcha Mungu, sio kwamba alizaliwa mcha Mungu, lakini ni juhudi ambayo aliyoifanya mpaka akafikia kuwa mcha Mungu. Bimaana aliacha matamanio ya nafsi yake na akapambana mpaka akawa mcha Mungu. Na wewe unaweza kuwa mcha Mungu kama jinsi alivyokuwa mcha Mungu yeye. Inawezekana, si kwamba ucha Mungu Mwenyezi Mungu aliutia kwa watu 12 halafu wengine akawa amewanyima. Kama alikuwa vile ni kwamba na yeye alipambana. Katika mazingira kama ambayo watu wanaishi, kuna yale ambayo mengi ya kuvutia. Kwa hiyo ni lazima kupambana na nafsi yako. Mtu ukijiacha unaweza kuwa mtumwa wa nafsi yako, ukijisahau utakuwa mtumwa wa nafsi yako, na hapo kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuamrisha hautokifata, na kile ambacho nafsi yako imekuamrisha ndicho utakifata. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani akasema kwamba inawezekana matamanivu ya nafsi ikawa ni Mungu wako. Mungu anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Je, umekwisha muona, una habari za yule mtu ambaye amemfanya Mungu wake kuwa ni matamanivu ya nafsi yake? Yani ambacho nafsi imekuamrisha ndiyo hicho unakifanya. Yani Allah amekuamrisha unaacha, nafsi yako imekulazimisha unakwenda huko, mpaka Mungu akasema kwamba unaweza ukapambana na nafsi yako na alhamdulillah unaweza ukaishinda.
Unapokuwa unaitii nafsi yako sana, kuna yale ambayo anakwenda Mwenyezi Mungu anakuondoa ufahamu. Mwenyezi Mungu anakutoa ufahamu, unakuwa ni mtu ambaye hauna mwelekeo wa sawasawa, fasadu rai. Mwenyezi Mungu anakuharibu akili yako. Unachotana mtu huyo wakati fulani anakuwa mambo ya kumvutia ya kumfurahisha ni mambo ya kidunia dunia tu, nguo nzuri, gari nzuri, mapambo mazuri, ndio hiyo. Mpaka Mtume katika hadithi, Mtume akasema katika hadithi ambayo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, taisa abdu dinar, taisa abdu dinar, ameangamia mtumwa esclave wa pesa. Kuna mtu pesa, kutafuta hela kwake ndio maisha yake. Yaani vingine vyote anaweza akatukana watu wote duniani, akawavunjia watu wote adabu, akanani, ameshakuwa esclave wa pesa. Tumesema taisa abdu dinar. Tume anasema taisa abdul khamila. Al khamila ni aina fulani ya mavazi, nguo nzuri za kupendeza sana. Mtu amekuwa esclave wa nguo, ni lazima yeye, yani pakitokea nguo fulani ni lazima ipate, pakitokea nini, hata toa 200 katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi, lakini toa 200 ya kununua nguo ya nani, ana nguo kama hizo ziko ndani 35, kila moja moja eo 200 200 200 200 200 200. Hivi katika maisha yako ulishaka tu hata eo 200 kwa ajili ya Allah bado? Bimaana mtu amekuwa esclave wa nguo. Taisa abdul khamila. Mtume anasema taisa wantakas, mtu huyo ameangamia na ameangukia pua, ila shika fala ntakas. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja kwa maneno magumu magumu sana, na Mtume akasema katika wanachuoni wa lugha wamesema kwamba hali hiyo ngumu ambayo Mtume alitumia katika haya maneno ndio hali ambayo itampata yule mtu ambaye atakuwa katika hali kama hiyo, na udhalili ambao Mwenyezi Mungu atamvika mtu huyo. Wakati mtu unapoacha maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukawa asir an-nafs, na ukawa mtumwa wa nafsi yako. Kwa hiyo kufata matamanifu sana, kile kile ambacho nafsi inapenda sana, hichi ni sababu kubwa ya kukuziwia na dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ya Abdullah, kuna mambo mengine ambayo nafsi usiache zaidi sana inapokuwa inapingana na yale ambayo ameyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne ndio mbio ni hubu dunia, kupenda dunia sana. Mtu unapoipenda dunia sana, na haya kwanza tunasema anakwenda anazaa anazaa, kupenda dunia sana. Tuchukue jambo moja ambayo amesema Mtume Muhammad salama au ni athar, tumesema hubu dunia rasu kulli khatia, kupenda dunia sana ndio kichwa, ndio mama wa makosa yote. Unapoipenda dunia sana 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 utafanya makosa yote. Wallahi, asal suala, ni nani ambaye alishaipenda dunia akaipata? Kila yule ambaye alipata dunia, kila yule ambaye aliyepata dunia, hata ukitizama faida ya yale ambayo yeye kama yeye yanamnufaisha ni mangapi? Katika hadithi Mtume anasema katika mali zako sallallahu alaihi wasallam, katika mali yako ni kile ambacho umekula, kile ambacho umevaa na kile ambacho umekitolea sadaka. Hii ndio mali yako ya kweli. Nijitolee mfano mwenyewe. Mtu ana nyumba 15 au ana nyumba 3 au ana nyumba 4. Alhamdulillah, ni neema. Katika hizo nyumba 4, mbanki una milioni 800, nyingi sana, alhamdulillah, unafurahi. Umeacha kumwabudu Mungu, umefanya makosa. Katika hizi mali zako zote, kile ambacho wewe unafaidika nacho, wewe kama wewe, tukigawa mapercentage ni ngapi? Kingine kilichobakia ni kubaki tu, lakini utakula kilo moja ya wali. Kama ni gari ziko 33 utatembelea moja. Kama ni nyumba etaje 8, utalala mchumba kimoja, na kile chumba cha utalala sio chote, kafasi kadogo tu.
Na kama ni kitanda ni nafasi kadogo pia utalala. Yaani ukitazama dunia hakuna kikubwa sana chenye mtu utanani. Halafu wakati mwingine mtu unaweza ukamkosea Mungu, ukafanya makosa, ukaenda ukaenda, na kile ambacho unakitafuta usikipate. Mungu anasema man kana yuridu al-ajilata ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Yule ambaye atakayependa dunia sana akamwacha kumsahau Mungu, akapenda akapenda akapenda, Mungu anasema tutampa kile ambacho tunakitaka sisi. Yani Allah, sio mimi. Mungu anasema tutampa kile ambacho tumekipangilia na yule ambaye tunayemtaka. Yani umepigana dunia sana, umekwenda umekwenda, Mungu anasema atakupa kile ambacho amekupangia na atampa yule ambaye anayemtaka. Kisha Mungu mwisho anasema lakini wote wawili Jahannam ndio makazi yenu. Kwa hiyo unaweza kukutana mtu amesumbuka sana dunia, ametafuta ametafuta ametafuta, yote aliyokusanya pengine hakupata kitu. Na wakati mwingine mtu unamuuliza anakuambia mimi natafuta natafuta, siku yuko tabani anaumwa au amekufa, kama angeweza kusema, ukimuuliza hivi duniani umepata nini, tunaona hakuacha ni nguo zake tu, pengine hana kitu cha maana, hana cha maana ambacho kitu. Kwa hiyo dunia kuipenda sana ni sababu kubwa ya mtu kuangamia. Kweli dunia ni sehemu lazima mtu aipende. Mungu anasema wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau sehemu yako katika dunia. Lakini kuitoa kwamba dunia ndo nini, alafu tujiulize hivi, tangu dunia umeitafuta, tangu umeitafuta hivi kuna cha maana gani chenye unacho wewe? Ni kula, kulala, kuvaa, basi. Ingine utaweka. Mtu anafanya kazi za haramu, anafanya makosa, anafanya, lakini hakuna cha maana sana. Ndio haya, waulize waliotangulia mbele yako, dunia walipata nini? Wanazuoni wakasema kwamba dunia ni mfano wa kivuli. Kivuli hakuna mtu amesha kikamata kivuli hata siku moja, hata siku moja. Karibu yako au karibu yako unakifuata kinasogea, na dunia ni hivyo hivyo. Dunia itakusha kama dunia ukiifuata utaipata, ukisogea na yeye inasogea mbele, inasogea inasogea mbele mpaka siku unakufa, tunakuzika, haukuacha isipokuwa ni nguo zako na nani warithi wenye kurithi wale pesa unaitumia, alafu Mungu atakuuliza wewe kwa yote ambayo uliyotenda. Wakasema wanazuoni, yule ambaye dunia itakayompoteza na akaharibikiwa kwa sababu ya dunia, huyu anakuwa amekosa kila kitu. Yule ambaye atakayemkosa Mwenyezi Mungu na akapata dunia yote, huyo amekosa kila kitu. Kwa maana utapokufa wewe hakuna kile ambacho utakachokuwa umekuja nacho, na wala sio kitu kikubwa sana. Lakini yule ambaye atakuwa amekosa dunia lakini akampata Mola wake na dini yake, basi mtu huyo amepata kila kitu. Yule ambaye atakuwa ameipata dunia akaikusanya, akaitafuta, akapigana na akawa amemkosa Mola wake, basi mtu huyo amekosa kila kitu. Na yule ambaye atakuwa yuko na Mola wake na ikaonekana kwamba yeye akadhani kwamba amekosa kila kitu, basi huyo amepata kila kitu, kwa sababu hiyo ndiyo itakuwa ni faida kwake, na katika hii dunia atapata kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia. Kwa hiyo ni lazima mtu aipende dunia kwa sehemu, lakini kuvuka mipaka mpaka ikunani hii ikunani, wallahi hakuna faida kubwa sana. Watu wamejaribu wengi sana, wamekwenda, na tukitizama tuseme kwa hawa ambao tuko hapa, sababu tunazungumza nao tuko hapa hapa kati yetu, unasema as-sa'id man yatta'idhu bighairihi, mtu mwenye akili ni yule ambaye anapata mawaidha kwa ndugu yake. Ulikuja hapa Ulaya una miaka 15, kuna watu ambao washakufa wako walikufaga. Sasa wale walikufa walipita dunia, kitu gani ambacho waliacha cha maana? Sio kwamba hapa watu wafage, watu wanakufaga. Tizama rafiki yangu tulikuja naye ardhi mbele yangu, alipigana dunia sana, akaitafuta akaitafuta, alishakufa. Alikuwa anakuambia mimi natafuta natafuta natafuta.
Tizama aliacha nini cha maana sana. Kuna wengine alikwambia anatafuta, anatafuta, chenye aliacha ni nguo zake tu, pengine hata watoto hakuwaachia kitu, au pengine kama alicheza sana alinunua nyumba kule Bujumbura Maramvya au kanyosha, basi nyumba moja. Na hata hao watoto wako hiyo nyumba hawataenda kukaa kule, hawataenda kukaa kule. Hayo aswa mtoto hapa usio kukaa Bujumbura, hata wewe aje. Yaani ulichoka ukapambana dunia dunia, ukajenga nyumba Maramvya, unakufa la itakasha. Kwa hiyo umepata hasara hapa duniani, hakuna chenye umekusanya, na kwa Mungu hakujiandalia kitu. Khasira dunia wal akhirah, unapata hasara duniani na hasara ya akhira kwa sababu ya kupenda dunia sana sana.
Kwa hiyo watu tupunguze kupenda. Hii ni sababu kubwa ambayo inamziwia mtu kupenda dunia. Mtu anapopenda dunia, wallahi nimesikia maudhui ya Sheikh wangu, wao wote ni walimu zangu. Kwa hiyo naomba samahani kwa sababu na nani, wallahi wote ni walimu zangu wote wawili. Yaani wastahi ahyana. Bila pengine ningesema nyingine zaidi. Mtu anapokuwa maudhui ya Sheikh, unapopenda dunia sana, Mwenyezi Mungu anakupa adhabu ya mautul qalb, moyo unakufa, moyo wako unakufa. Na Sheikh amesema kwamba maudhui yake itakuja kitu gani ambacho kitatingisa nyoyo, yani kitaziamsha. Kwa hiyo ili sisemi kitu, Sheikh atakuja kulisema ili kitu kitakacholeta uhai wa nyoyo. Kwa hiyo inabidi ya ikhwa au ndugu zangu, tuwe tunakumbushana mambo kama haya ili turudie kwa Mola wetu. Wakati umefika. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, hivi haujafika wakati kwa wale ambao wenye kumwogopa Allah wapate mawaidha, nyoyo zao zipate uoga ili warudie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano au la nne, au nimesema la kupenda dunia sana. Jambo la tano ni kirafiki kibaya, musahabatul ashrar, kuwa na urafiki wabaya. Kuna neno ambalo wanasema wanachuoni, kila mtu ambaye alikuwa muovu, pasenti kubwa ukichunguza utakuta ni rafiki alichangia. Rafiki anaweza kuwa ni mchango mkubwa wa wewe kufanya makosa, na wengi wengi wengi, kama mtu alivuta bangi utani rafiki yake, kama mtu alikunywa pombe utani rafiki yake, kama mtu pengine alikuwa mzinifu, tena rafiki kwa hiyo rafiki anaweza kuwa ni sababu kubwa ya wewe kukupoteza na kukuangamiza. Kwa hiyo ni kujitahidi kutafuta marafiki wazuri, wala siyama katika haya mazingira ambayo watu wako ndani yake. Tafuta marafiki ambao watakuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itakusaidia katika kuwa na msimamo mzuri na kurejea kwa Mola wako. Allah anasema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Mungu anasema jilazimishi, shikamana na watu ambao wanamwabudu Mola wao usiku na mchana. Hao ndio balaa nao. Kisha Mungu anasema wala ta'du aynaka anhum, macho yako yasiende kwa wengine. Tunasema kwamba ni Mungu anasema sisi, yani wala ta'du aynaka, macho yako yasivuki yakawatizama wengine. Pengine huyu anafanya kazi, tuseme wazi, za kuuza drogi, yuko na gari tatu, ameukata, acha kidogo. Mungu anasema turidu zinata alhayati dunia, unataka mapambo ya dunia. Hawa ambao pengine umeona kwamba ndio hawahahe, lakini wanamwabudu Mungu, hawa ndio marafiki, lazimiana nao, hao ndio marafiki zako, ndio watakuelekeza katika njia nzuri. Usiende ukatizama wale ambao wanamkosea Mungu, ukienda kule wanakupeleka pabaya. Kwa hiyo urafiki mzuri ni sababu kubwa ya kufanya wewe kuwa katika msimamo. Jambo la mwisho kwa kumalizia, kuna kitu wanachuoni wanakiita rukhasu ta'wil, ni tafsiri mbaya katika huu wakati ambao tunaishi, wakati mgumu sana, wakati kila mtu ni shekhe, kila mtu anaweza akasema kitu katika dini ya Mwenyezi Mungu.
Kila mtu hakuna hivi sasa katika wakati ambao tunaishi mtu ambaye anajiona kwamba yeye ni shujaa ni yule mtu ambaye anaweza kusema katika dini ya Mwenyezi Mungu. Halafu mbaya zaidi, dunia yote, fasi yoyote pale, Mungu anasema man kana yuridu al-ajilata ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Yule ambaye atakayependa dunia sana akaamua kumsahau Mungu, akapenda akapenda akapenda, Mungu anasema tutampa kile ambacho tunakitaka sisi, yani Allah, sio mimi. Mungu anasema tutampa kile ambacho tumekipangilia na yule ambaye tunayemtaka. Yani umepigana dunia sana, umekwenda umekwenda, Mungu anasema atakupa kile ambacho umekupangia na atampa yule ambaye anayemtaka. Kisha Mungu mwisho anasema lakini wote wawili Jahannam ndio makazi yenu. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu amesumbuka sana dunia, ametafuta ametafuta ametafuta, yote aliyokusanya pengine hakupata kitu. Na wakati mwingine mtu unamuuliza anakuambia mimi natafuta natafuta, siku yuko tabani anaumwa au amekufa, kama angeweza kusema, ukimuuliza hivi duniani umepata nini, utaona hakuacha ni nguo zake tu, pengine hana kitu cha maana, hana cha maana ambacho kitu. Kwa hiyo dunia kuipenda sana ni sababu kubwa ya mtu kuangamia. Kwani dunia ni sehemu lazima mtu aipende. Mungu anasema wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau sehemu yako katika dunia. Lakini kuitoa kwamba dunia ndo nini, alafu tujiulize hivi, tangu dunia umetafuta, tangu umetafuta hivi, kuna cha maana gani chenye unacho? Ni kula, kulala, kuvaa, basi. Ingine utaweka. Mtu anafanya kazi za haramu, anafanya makosa, anafanya, lakini hakuna cha maana sana. Ni haya, waulize waliotangulia mbele yako, dunia walipata nini? Wanazuoni wakasema kwamba dunia ni mfano wa kivuli. Kivuli, hakuna mtu ameshakamata kivuli hata siku moja, hata siku moja. Karibu yako au karibu yako unakifuata kinasogea, na dunia ni hivyo hivyo. Dunia inakusha kama dunia ukiifuata utaipata, ukisogea na yeye inasogea mbele, inasogea inasogea mbele mpaka siku unakufa, tunakuzika, haukuacha isipokuwa ni nguo zako na nani warisi ile kurisi wale pesa unaitumia, alafu Mungu atakuuliza wewe kwa yote ambayo uliyotenda. Wakasema wanazuoni, yule ambaye dunia itakayompoteza na akaharibikiwa kwa sababu ya dunia, huyo anakuwa amekosa kila kitu. Yule ambaye atakayemkosa Mwenyezi Mungu na akapata dunia yote, huyo amekosa kila kitu. Kwa maana utapokufa wewe hakuna kile ambacho utakachokuwa umekuja nacho, na wala sio kitu kikubwa sana. Lakini yule ambaye atakuwa amekosa dunia lakini akampata Mola wake na dini yake, basi mtu huyo amepata kila kitu. Yule ambaye atakuwa ameipata dunia akaikusanya, akaitafuta, akapigana na akawa amemkosa Mola wake, basi mtu huyo amekosa kila kitu. Na yule ambaye atakuwa yuko na Mola wake na ikaonekana kwamba yeye akadhani kwamba amekosa kila kitu, basi huyo amepata kila kitu, kwa sababu hiyo ndiyo itakuwa ni faida kwake, na katika hii dunia atapata kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia. Kwa hiyo ni lazima mtu aipende dunia kwa sehemu, lakini kuvuka mipaka mpaka ikunani hii ikunani, wallahi hakuna faida kubwa sana. Watu wamejaribu wengi sana, wamekwenda, na tukitizama tuseme kwa hawa ambao tuko hapa, sababu tunazungumza nao tuko hapa hapa kati yetu, unasema as-sa'id man yatta'idhu bighairihi, mtu mwenye akili ni yule ambaye anapata mawaidha kwa ndugu yake. Ulikuja hapa Ulaya una miaka 15, kuna watu ambao washakufa wako walikufaga. Sasa wale walikufa walikuja dunia, kitu gani ambacho waliacha cha maana? Sio kwamba hapo watu wafaga, watu wanakufaga. Tazama rafiki yangu tulikuja naye alikuja mbele yangu, alipigana dunia sana, akaitafuta akaitafuta, alishakufa. Alikuwa anakuambia mimi natafuta natafuta natafuta.
Tizama aliacha nini cha maana sana. Kuna wengine alikwambia anatafuta, anatafuta, chenye aliacha ni nguo zake tu, pengine hata watoto hakuwaachia kitu, au pengine kama alicheza sana mtu huyo, wakati fulani anakuwa mambo ya kumvutia ya kumfurahisha ni mambo ya kidunia dunia tu, nguo nzuri, gari nzuri, mapambo mazuri, ndio hiyo. Mpaka Mtume katika hadithi, Mtume akasema katika hadithi ambayo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, taisa abdu dinar, taisa abdu dinar, ameangamia mtumwa esclave wa pesa. Kuna mtu pesa, kutafuta hela kwake ndio maisha yake. Yaani vingine yote anaweza akatukana watu wote duniani, akawavunjia watu wote adabu, akanani, ameshakuwa esclave wa pesa. Tumesema taisa abdu dinar. Tume anasema taisa abdul khamila. Al khamila ni aina fulani ya mavazi, nguo nzuri za kupendeza sana. Mtu amekuwa esclave wa nguo, ni lazima yeye, yani pakitokea nguo fulani ni lazima ipate, pakitokea nini, hata toa 200 katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi, lakini toa 200 ya kununua nguo ya nani, ana nguo kama hizo ziko ndani 35, kila moja moja eo 200 200 200 200 200 200. Hivi katika maisha yako ulishakatoa hata eo 200 kwa ajili ya Allah bado? Kwa maana mtu amekuwa esclave wa nguo. Taisa abdul khabila. Mtume anasema taisa wantakas, mtu huyu ameangamia na ameangukia pua, ila shika fala ntakas. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja kwa maneno magumu magumu sana, na Mtume akasema katika unachuoni wamesema kwamba hali hiyo ngumu ambayo Mtume alitumia katika haya maneno ndio hali ambayo itampata yule mtu ambaye atakuwa katika hali kama hiyo, na udhalili ambao Mwenyezi Mungu atamvika mtu huyo. Wakati mtu unapoacha maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukawa asir an-nafs, na ukawa mtumwa wa nafsi yako. Kwa hiyo kufuata matamanifu sana, kile kile ambacho nafsi inapenda sana, hichi ni sababu kubwa ya kukuziwia na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ya Abdullah, kuna mambo mengine ambayo nafsi usiache zaidi sana inapokuwa inapingana na yale ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne ndio mbio ni hubu dunia, kupenda dunia sana. Mtu unapoipenda dunia sana, na haya kwa kusema anakwenda anazaa, kupenda dunia sana. Tuchukue jambo moja ambayo amesema Mtume salama au ni athar, tumesema hubu dunia rasu kulli khatia, kupenda dunia sana ndio kichwa, ndio mama wa makosa yote. Unapoipenda dunia sana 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 utafanya makosa yote. Wallahi, asal suala, ni nani ambaye alishaipenda dunia akaipata? Kila yule ambaye alipata dunia, kila yule ambaye alipata dunia, hata ukitizama faida ya yale ambayo yeye kama yeye yanamnufaisha ni mangapi? Katika hadithi Mtume anasema katika mali zako sallallahu alaihi wasallam, katika mali yako ni kile ambacho umekula, kile ambacho umevaa na kile ambacho umekitolea sadaka. Hii ndio mali yako ya kweli. Nijitolee mfano mwenyewe. Mtu ana nyumba 15 au ana nyumba 3 au ana nyumba 4. Alhamdulillah, ni neema. Katika hizo nyumba 4, mbanki una milioni 800. Nyingi sana, alhamdulillah, unafurahi. Umeacha kumwabudu Mungu, umefanya makosa. Katika hizi mali zako zote, kile ambacho wewe unafaidika nacho, wewe kama wewe, tukigawa mapercentage ni ngapi? Kingine kilichobakia ni kubaki tu, lakini utakula kilo moja ya wali. Kama ni gari ziko 33 utatembelea moja. Kama ni nyumba etaje 8 utalala mchumba kimoja, na kile chumba cha utalala sio chote, kafasi kadogo tu.
Na kama ni kitanda ni kafasi kadogo pia utalala. Yaani ukitazama dunia hakuna kikubwa sana chenye mtu utalala. Halafu wakati mwingine mtu unaweza ukamkosea Mungu, ukafanya makosa, ukaenda ukaenda, na kile ambacho unakitafuta usikipate. Mungu anasema mankiri wanamwabudu Mungu, hawa ndio marafiki, lazimiana nao, hao ndio marafiki zako, ndio watakuelekeza katika njia nzuri. Usiende ukatizama wale ambao wanamkosea Mungu, ukienda kule watakupeleka pabaya. Kwa hiyo urafiki mzuri ni sababu kubwa ya kufanya wewe kuwa katika msimamo. Jambo la mwisho kwa kumalizia, kuna kitu wanachuoni wanakiita rukhasu ta'wil, ni tafsiri mbaya katika huu wakati ambao tunaishi, wakati mgumu sana, wakati kila mtu ni shekhe, kila mtu anaweza akasema kitu katika dini ya Mwenyezi Mungu, kila mtu hakuna hivi sasa katika wakati ambao tunaishi mtu ambaye anajiona kwamba yeye ni shujaa ni yule mtu ambaye anaweza kusema katika dini ya Mwenyezi Mungu. Halafu mbaya zaidi, dunia yote, fasi yoyote pale, kila watu huwa wanajua kwamba shekhe wa kweli ni fulani, hicho kitu kinajulikana. Lakini binadamu wakati ambapo anatafuta ule urahisi, tumesema zile usausa utafuta, hata kwenda kwa shekhe, anatafuta ule mtu bandi mmoja mwenyewe anasema maweza tu, anamuuliza sasa, shekhe pale wamesema nini? Wakimwambia tu kile kitu kinajuzu, tia. Na huyu wakati wa kila mtu anaweza kuwa shekhe, ubaya wakati. Zamani wakati tunakuwa sisi tulikuwa hatuwezi kumuona shekhe isipokuwa ni Sheikh Yusuf, ndio alikuwa mawaidha, na wale wa shekhe ndio walikuwa mawaidha tena msikitini. Lakini siku hizi mtu akakaa chumbani akasema yake anayoyasema, akayapost yakasambaa duniani, akasema maneno, na kwa sababu nafsi zetu zimekufa tunayasikiliza. Tukipata kile ambacho tunakipenda, si fulani walisema. Nitoe mfano. Saa hizi tumekuwa sote tunajua na mashehe zangu wako hapa kwamba mtoto wa nje ya ndoa harithi. Tumekuwa tunajua hivyo na hadithi za Mtume ziko wazi. Leo anakuja mtu anakuambia mtoto wa nani wa ndani ya ndoa au wa nje ya ndoa anarithi. Haya maneno ukiyasema unataka nini? Halafu huyo huyo mtu anasema siwaambii watu wa kazini, siwaambii watu wa kazini, lakini mtoto wa nje ya ndoa anarithi. Ni mfano wa mtu unamwambia mtu kuiba ni makosa, lakini akishaiba kile ambacho amekiiba unasema ni halali, umemkataza kuiba. Mwambie aibe. Kuiba ni haramu, lakini akishaiba kesho anakuja kukwambia, je, kesho nimeiba, hii mali yangu ni halali ni haramu? Sio ni halali. Maana umeniambia nikaibe tena. Mambo kama hayo, huyu ujanja ujanja au kauli kauli dhaifu dhaifu kama hizi zimewafanya watu wengi wasiwe na misimamo mizuri, wala siyama katika hizi nchi za Ulaya. Wallahi, ahyana unasikiliza baadhi ya fatawa mpaka unaogopa. Ya akhi, hii fatwa imetoka wapi? Fatwa Sheikh fulani alisema. Wakati mwingine wanamzulia hata Sheikh Qaradawi, Mungu amrehemu, wanamzulia uongo. Amesema unaona, lazima kuna watu wengine mpaka wa dini wanataka waimodernize dini iende kama jinsi wanavyotaka wenyewe. Dini ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa hivyo. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ibn Mas'ud anasema fuateni wala msizui katika dini ya Mwenyezi Mungu, mmetoshelezwa. Waqifu haithu waqafa alqaumu, na simameni pale ambapo wale wa mwanzo walisimama hapo. Mtu anataka dini jinsi anavyotaka mwenyewe, yaani dini ikue mpaka jinsi anavyotaka yeye, tamia katika dini. Kwa nini kauli za ijtihadi ipo kweli, lakini sio yale mpaka mtu ndani hii, hapana. Wanazuoni wametia misingi ipo. Sasa mbaya zaidi ni kwamba wanaosema hayo maneno watizame, je, ni wanazuoni kweli? Sio hata wanachuoni, sio hata wanani, bali hayo ninayosema mimi siyasemi kusema kwamba ni kwa
Katika jamii yetu hii ya sisi Waswahili Warundi, kuna nafasi nilisikia fatwa ya mtu alisema mpaka nikasema subhanallah, sasa dunia imekwenda ndio haya na hala si mashehe wao hata wallahi wallahi hajui kusoma Al-Fatiha sawa sawa huyu mtu, sio Al-Fatiha Fatiha Fatiha sawa sawa, au kichukua Qur'ani Mwenyezi Mungu kifungua hivi soma hawezi. Pia akwambia haya mimi nilishakawaambia. Alafu na udhaifu wetu sisi pale ambapo hatuheshimu dini ya Mungu, na hii ni makosa kwa tunasema hatuheshimu dini ya Mungu. Mambo kama ya dini, mtu anaweza akampigia mtu ambaye anaamini kwamba hajui dini, anampigia simu kumuuliza, ilhali mambo ya kipumbafu ya kipuzipuzi. Hii simu yangu ikiharibika siwezi kuipeleka kwa mtu yeyote, nitatafuta yule ambaye ni fundi, yule ambaye itengeneze. Sababu gani? Hapa nimetoa pengine kuna euro 150 100 nimetoa, siwezi kuipeleka isipokuwa kwa fundi yule ambaye ninamwamini, yule nitamtafuta. Ukiniletea mimi